Gani mpenzi msikilizaji, leo tunaanza na simulizi yetu mpya kabisa inayoitwa Shonaiza, Penzi la Mateso. Maisha yake yamegubikwa na kiza na mateso makali, tena akiteswa na mwanamke ampendaye. Kisasi kikali kinauchoma moyo wake, hasa kwa binti huyo katili asiye na chembe ya huruma hata kidogo. Lakini mwanamke huyo anapogundua kuwa jamaa ana nia mbaya na yeye, anamteka na kumtesa vibaya mno. Shonaiza, Penzi la Mateso. Katika hadithi hii utakutana na mikasa na visa vya kusisimua. Kumbuka, sauti hii ni ya kwangu Leila Timboya, riwaya ikitoka kwa mwandishi nguli wa manguli Zuber Maruma. Ulimwengu wa Simulizi. Kuwapata kwa mawasiliano zaidi 0759427653. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Utatisha sana mshikaji wangu. Uso wake ulikunjamana kwa hasira, mapigo ya moyo wake yaliongezeka kila muda ulivyokuwa ukisonga mbele. Akalifungua kabati lilokuwa mbele yake na kupeleka mkono ndani akitafuta kitu katikati ya nguo. Mara akapata kile alichokuwa akitafuta, bastola ndogo. Aliingia kwa sekunde chache akitabasamu, tena tabasamu la dharau. Kisha akaipachika kibindoni. Akalifunga kabati lile kwa umakini. Hakika moyo wake ulijawa majonzi, simanzi na sononeko. Maumivu tele yaliushambulia moyo wake vibaya mno. Alikuwa amelia mpaka machozi yakamkauka, maumivu makali yakishambulia kichwa chake, huenda kutokana na msongo wa mawazo ama kilio cha muda mrefu. Kulilia penzi. Mpenzi msikilizaji, umeshawahi kulilia penzi? Drop comment yako hapo chini utuambie ilikuwaje. Yaani ikawaje na ikawa vipi mpaka ikafanya hivyo ukatoa machozi. Wanasema penzi. Anyway, tuendelee. Akalifungua drawer lake akatoa kalamu na karatasi. Kisha akaketi mezani. Akaanza kuandika barua huku machozi mepesi yakitiririka mashavuni mwake. Baadhi ya matone yakianguka kwenye karatasi ile. Hakujali. Barua ile ilianza kwa kuandikwa: kwako mpenzi Shonaiza, najua uko mzima wa afya. Mimi kifikra siko sawa. Sidhani kama utaniuliza kwa nini, maana naamini unaijua sababu. Tambua kuwa mapenzi ni hisia, na hisia zangu zilikuwa kwako. Uliniteka kifikra, sikutaka kutoka moyoni mwako. Ulinifanya kuwa mfungwa wa mapenzi ndani ya moyo wako. Sikuona mwanamke mwingine mwenye uzuri kama wewe. Lakini badala ya kuniheshimu, ulitumia udhaifu wangu kunitesa. Ni mara ngapi uliniambia unanipenda? Ni ahadi ngapi ulinitamkia kuwa usingeweza kunisaliti? Kumbe ulikuwa ni unafiki mtupu. Au ni kwa sababu mimi ni fukara? Kwa sababu sina pesa? Shoni, penzi langu kwa gharama yoyote lazima litalipwa. Machozi yangu nitakayomwaga kwa ajili yako yatakugharimu. Ulinyakua moyo wangu kwa kunidanganya kuwa unanipenda. Malipo yako ni kwamba nitanyakua roho yako. Leo nayachukia mapenzi. Nakumbuka wewe ndio ulinifanya niyapende. Nakumbuka mara ya kwanza tulipoonana ulikuwa umetoka Tabora Girls, ukija kijijini kwetu kwa ajili ya utafiti wa mimea na wenzako. Mimi nilikuwa mchungaji mbuzi tu. Hiyo ndo kazi yangu wakati huo. Mbona marafiki zako wote walikutoroka pale nyoka mwenye sumu kali alipokugonga? Ni mimi nilijitolea kukuokoa Shonaiza. Kosa langu liko wapi? Najuta kukufahamu. Chozi langu lazima lilipwe. Na kuchukua hadi nyumbani kwangu. Nilikuchukua hadi nyumbani kwangu. Nikaanza kukuhudumia kwa madawa ya asili hadi ukapona. Na malipo yangu yalikuwa nini? Kufungwa. Ulipoenda kupona, marafiki zako na wazazi wako walikuja na kunikamata, walisema nimekuteka. Msaada wangu ukawa adhabu kwangu. Kwa mara ya kwanza mchunga mbuzi kutoka kijijini akaingia mjini akiwa chini ya ulinzi mkali.
Nyumba yangu ikawa segerea. Yaani nilikuokoa kwa upendo, naonekana mtekaji. Lakini yote niliyavumilia. Uliniangalia kwa macho ya huzuni na dhamana ukanitoa. Ukasema wazi kuwa mimi ndiye niliyekusaidia. Sawa, naomba nikushukuru kwa hilo, kwa kunitoa mahabusu na hata kunitafutia kazi jijini Dar es Salaam. Lakini mbona sikujua lengo lako halisi mpaka pale uliponiambia unanipenda? Wewe ndio uliyekiri kwanza. Mimi sikuwa na mawazo hayo mwanzoni. Ikiwa kweli ulinipenda, iweje leo unisaliti? Utamu wa penzi lako umegeuka kuwa shubiri kwangu. Na kuwa pia lazima penzi langu utalilipa, hata kama ni kwa ncha ya upanga. Sintakuacha, ama zangu ama zako. SHONAIZA mpenzi, kumbuka nilikukubali kwa sababu ulikuwa mwanamke mrembo. Macho yako legevu kama unasinzia, dimples mashavuni, miguu yako ya bia na kuvutia. Ni vigumu mwanaume kukataa ombi lako. Ni mara ngapi ulilia kifuani mwangu ukinisimulia jinsi ulivyonyanyasika nyumbani kwenu? Hata uliposimulia kuhusu maisha yako, nililia kwa uchungu. Mama yako alifariki, ukabaki na mama wa kambo. Anakunyanyasa bila huruma. Nilikuhurumia. Shetani mkubwa wewe. Nilikulilia, nilikuonea huruma, lakini sasa nakuchukia. Nawachukia wanawake wote kwa sababu ya wewe kahaba mmoja. Nitaridhika tu nitakapogawanya ubongo wako. Baada ya kuandika barua ile, akaikunja vizuri na kuitika ndani ya bahasha. Lengo lake aiwasilishe kwa mlengwa. Akatoka na kuelekea barabarani. Kichwani bado mawazo yalilindima, akajikuta kama chizi akiongea mwenyewe. Wakati akiwa anaelekea barabarani, mbele yake aliona gari nyeusi iliyokuwa na tinted katika vioo vyake. Akutilia shaka kabisa gari lile. Alipofika usawa gari hilo, ghafla alichomoka vijana wawili wakambeba na kumtupia garini. Wakafunga mlango na kuiondoa gari kwa kasi. Lilikuwa ni tukio la haraka sana na la ghafla. Gari likatoka kwa mwendo mkali, watu wakabaki wakishangaa bila ya kujua la kufanya. Fukara mie nisiye na nguvu katika sayari hii ya viumbe wakatili na wasio na hata lepe la huruma. Nani angeniokoa? Sikuwa na ndugu. Je, nani angenitafuta? Ya, ni kweli hata serikali isingejua juu ya utekaji wangu, na nani angelifahamu? Hali ya kuwa hata viumbe wachache walioshuhudia nikibebwa pale mzobe mzobe na lile gari walibaki wakishangaa kwa kushika midomo. Kama kushika midomo kule ndio kutoa msaada. Makubwa haya. Sikuwa jasiri kuacha kupokea kipigo kikali ndani ya gari lile zuri. Je, ni nani angeuona ukatili ule hali ya kuwa vioo vyote vilikuwa na tinted? Ndani ya gari lile kulikuwa kuzuri na wasafi, ila kulichafuka. Ndiyo, damu za mwili wangu ndizo zilizochafua gari lile. Eti vile viumbe vilizidi kunipiga wakidai nimechafua gari yao. Duniani kuna mambo jamani. Mwisho wa safari ile ya kuogofya kabisa ilikuwa ni katika nyumba ya msichana mrembo SHONAIZA. Ndiyo, nilijua tu kwamba muhusika wa kutekwa kwangu atakuwa ni yeye, kwa kuwa ndiye hasimu wangu mkubwa hapa duniani. Ndiyo, na si duniani tu, pengine mpaka kesho akhera. Niliingizwa katika chumba kimoja kipana tu. Chumba kile hakikuwa na kitu zaidi ya utelezi. Chumba kile hakikuwa na kitu zaidi ya utelezi, na chini utelezi ule ulijumuishwa na chumvi, na mimi si nilikuwa na majeraha ya vidonda katika mwili wangu. Nilijuta kutoka katika tumbo la mama yangu Amina Athman. Bora ningeachwa nipumzike peke yangu. Mashababi wawili waliojengeka kimazoezi walikuwa eneo lile na waya, wakinisurubu kama mwanaume katili mwenye makosa lukuki. Hata kama ningelia, sauti yangu ingefika wapi?
Niligugumia kwa maumivu, maumivu ya kukata tamaa kabisa, ya kutokuiona kesho yangu. Nikajiuliza, hivi huyu mwanamke ni kosa gani nilomtendea mwanaharamu huyu? Nilikuwa na haki ya kujiuliza hili swali, lakini sikuwa na haki ya kutambua jibu lake kwa siku hiyo. Mwanga mgaavu katika pande za macho yangu ulianza kufifia, giza lilianza kushika hatamu. Sikuweza kuendelea kustahimili maumivu yale. Mwili ulilegea na hatimaye nikapoteza fahamu. Ndipo vijana wale nguvu kazi ya taifa walipoacha kunipiga na kutoka. Masaa mengine baadaye ndipo mwili na roho vilianza kushabihiana. Maumivu makali niliyasikia kwa mbali yakija kwa kasi kutokana na kipigo nilichopigwa. Fahamu zilikuwa zinanirudia na hatimaye kwa shida sana macho yangu yakafumbuka na kukubali kupokea mwanga ule mdogo. Tube light, yani ni taa ndogo ambayo ilikuwa chumbani mule. Mwanga ambao katu haukudiriki kuyaumiza macho yangu. Masikio nayo yalijinasibu kupokea sauti, ila ubongo wangu haukukubaliana na sauti niliyosikia. Nikabinua shingo yangu kuelekea ule upande sauti ilipotokea. Ni bora ukatili ule niliotendewa nikiwa chumba cha mateso kuliko ukatili huu. Macho yangu hayakubaliani na ukweli wa kile ninachokiona. This is it true? Nilijiuliza kwa lugha ngeni. Sijui labda nilipatia kwa mwanamke ambaye hakunipenda hapo awali. Shone nilimpenda kabla ya kisanga hiki kilichojaa utata ndani yake. Chembechembe hai za upendo zilikuwepo, zilikuwa kwenye moyo wangu zimejaa. Masikio yangu yalipokea miguno. Ndiyo, ni miguno ya kimahaba. Macho yangu yalishindwa kuendelea kushuhudia kitendo kile mahususi kwa wanandoa kati ya Shone na Patrick. Moyo wangu uligawanyika kati kati na kuchuruzika damu ndani kwa ndani. Ndiyo, hilo nilitambua baadaye sana. Kumbe kwa kuwa nilikuwa bado nampenda eh? Lakini kwa nini anifanyie yote yale? Nilimkosea nini? Niliwaza. Mtoto alijua kulalamika. Nilishindwa kuangalia utumbo ule. Walipomaliza, mwanaume akaingia bafuni kuoga. Shone aliniangalia kwa dharau, akinifuata akiwa kanibetulia mdomo, akiwa kajifunga kipande cha kanga. Unajua kwa nini nimefanya hivi? Akusubiri jibu, akaendelea. Zuberi, sitaki nikupe mateso ya mwili tu, hapana. Nataka nikupe mpaka mateso ya moyo. Nilitaka kumuuliza kwa nini anifanyie yote yale, lakini hakunipa muda huo. Tayari alikuwa ameshaondoka kwa mikogo ya kuvutia. Ndiyo, haya ndio maisha niliyoyaishi. Nilirudishwa katika chumba changu cha mateso, nikaendelea kula dozi. Sasa nilishazoea maisha hayo. Mwili ushakuwa sugu wa kipigo. Wahenga walinena, maisha safari ndefu. Yamkini waliongopa, kwangu maisha yalibaki nusu tu, kama si robo. Muda wowote Israeli angenitembelea. Ndiyo, siku hiyo nilikuja kutolewa mzobe mzobe, nikajua ndo mwisho wa uhai wangu. Nikapelekwa mpaka sebleni nilipowakuta walinzi wa nyumba ile wakiwa na silaha kali za moto. Katika kochi alikaa Shone na bastola yake. Pembeni yake alikuwa boyfriend wake Patrick. Binti yule alifura kwa hasira. Macho yangu yakatua kwenye ile meza ya vioo iliyoundwa kisasa na kuleta taswira nzuri katika mboni ya macho ya watazamaji. Juu yake kulikuwa na ile barua, barua niliyoiandika kwa mbwembwe na vitisho tele.
Yako wapi sasa? Ni wazi moyo wangu uliingia ubaridi. Meno mdomoni yaligongana, mkojo bila kujielewa ukanitoka. Taharuki. Macho ya Shonaiza yalivamiwa kwa hasira. Macho ya Shonaiza yalimuiva kwa hasira. Aliyarudia yale makaratasi kuyasoma. Sikuweza kuzuia machozi kunidondoka. Zuberi mpenzi, unafikiria kuniua mimi? Alinioji huku viganja vya mikono yake vikipapasa shavu langu kwa mibembelezo ya kiburi. Midomo kaikunja kwa dharau. Pa! Nilisikia kibao kitakatifu kikitua katika shavu langu. Ghadhabu, hasira zilimpanda. Kitendo cha mimi kukaa kimya akitafsiri kama dharau. Japo watu husema kibao cha mtoto wa kike ya kiume ni sawa, lakini si kibao cha binti yule, kwani haikukawia mimi kuona nyota nyota zikielea kule hewani. Kabla hujaniua Zuberi wangu, mimi nitakuwa kama ulivyoandika kwenye barua yako. Tena utakufa taratibu sana kwa mateso makali. Shoni aliongea hivyo bila mzaha katika uso wake. Sura yake ya urembo iliyojaliwa ilibadilika na kuwa ya kikatili. Nikajikakamua kumuuliza, sawa Shoni, nipo tayari kufa tena kwa mateso makali, lakini haya yote yanatokana na nini? Tofauti na matarajio yangu, Shoni alicheka sana, tena sana, kisha akachukua pliers. Akawaamrisha walinzi wawili wanishike mdomo bila ganzi. Pliers akaingiza mdomoni. Alipoitoa alitoka na jino ambalo ilikuwa ni zima, ambalo lilikuwa litingishiki, lilikuwa imara. Damu zikajaa mdomoni mwangu, maumivu yakatawala. Niambia Zuberi, my love, nimekung'oa jino mdomoni cause usiongee, sitaki uniulize maswali. Kwanza ingepaswa ni ukate ulimi kabisa, mwanaharamu wewe. Shoni alijibu akiwa kaakaa katika mapaja ya Patrick. Walinzi wawili wakanibeba na kunirudisha chumbani. Wakanisukuma nikadondoka chumbani. Hivi huyu ni mwanamke, nimemkosea nini hasa? Swali hili lilizidi kusumbua kichwa changu katika chumba kile kisicho na kitu zaidi ya sakafu iliyotawala maji, tena maji ya baridi yenye chumvi chumvi. Ndipo sehemu iliyohitajika kulala kukiwa na ndoo ya kuwekea uchafu wangu. Mlo kwa siku nilipata mara moja, tena usiku ni ugali mdogo bila mboga. Si bora kufa kuliko haya mateso? Niwafuate wazazi wangu huko walipo. Ila huko ndani kulikuwa na kitu ambacho kingeniwezesha kujitoa uhai. Ila huko ndani hakukuwa na kitu ambacho kingeniwezesha kutoa uhai. Si kana kwamba ningejinyonga wala kisu ningechukua kujichoma. Nilihisi mpaka kifo kinanitenga. Mungu, kwa nini wanipa majaribu haya? Niliwaza kabla sijapata jibu, sijapata kipi cha kufanya ili nitangulie. Kumbe nilikuwa na shati. Nikatabasamu. Nikaanza kusali sala zangu za mwisho. Nilipomaliza nikarukia dirishani na kuanza kujitahidi kulifunga shati lile. Nikatandika, nikafunga kitanzi juu ya paa, nikafanikiwa. Mungu wangu, sina thamani ya kuendelea kuishi. Penzi langu bado chanzo cha matatizo haya. Sipo tayari kuendelea kuishi kutokana na maumivu haya. Nipokee Mungu wangu, unisamehe dhambi zangu. Amen. Niliomba machozi huku akintiririka. Mwili wote uliloa jasho. Mwili wote uliloa jasho. Baada ya ile sala fupi, nikajiachia. Macho yalinitoka pima, Haja kubwa na ndogo vilinitoka bila kutarajia. Mwili ukaishiwa nguvu. Watu waliovaa nguo nyeupe kwa shangwe wakawa wakinipokea. Naam, hivi ndivyo tunavyomaliza sehemu ya kwanza ya riwaya hii ya Shonaiza Penzi la Mateso, iliyoandikwa na kuletwa kwenu na Ulimbo wa Simulizi. Unaweza kuwapata kwa sifuri namba, unaweza kuwapata kwa simu nambari 0759 427653. Tupo katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hili hili la Ulimbo wa Simulizi. Unasubiri nini kusubscribe, kushare, kulike na kucomment? Ni sauti yangu Leila Timboya. 0712 643 071 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana.